Nasalullah at-tawfiq was-sadad. Bado beti mbili. Imzijhu ya rabbi, tusema kwa kasra, umzujhu, mazaja yamzuju, mazaja yamziju. Umzujhu ya rabbi bilahmi ma'dami, ichanganye hiyo Qur'ani ya Mola wangu na nyama zangu pamoja na damu yangu, ingize Qur'ani kwangu. Anafanya ilha katika dua yake. Hapa pana kinaya ala an yaisha ma'a al-Qur'an fi kulli lahdhatin min lahdhatihi, pana fumbo na kinaya kwamba yeye ataka aishi na pamoja na Qur'an katika kile kipindi katika vipindi vyake. Kwa hiyo akasema umzijhu ya rabbi, ichanganye ya rabbi hiyo Qur'ani, bilahmi ma'dami, pamoja na nyama zangu na damu yangu. Waghsil bihi qalbi min al-adghani, na uoshe kwa hiyo Qur'ani moyo wangu utakase na mifundo. Waghsil bihi qalbi, na uoshe kwa hiyo Qur'ani moyo wangu min al-adghan, utakate na mifundo, yani usiwe na mifundo katika moyo. Wadhighnu walhiqdu sio kitu kizuri, mtu akiwa iko nacho hataweza kufaulu, ikawa ana mifundo katika nyoyo yake, katika moyo wake na kifua chake, awafanyia husda, anawekea vifundo, awafanyia uadui ndugu zake Waislamu bila haki, ni jambo lisilofaa. Kisha akasema anta alladhi sawwartani wa khalaqtani, wewe ndiye ambaye umenisawiri, umenitia sura mimi. Anta alladhi sawwartani, wewe ndiye ambaye umenitia sura mimi, wa khalaqtani, na umeniumba mimi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba waja akawatia sura. Huwa Allahu al-Khaliq al-Bari'u al-Musawwir, ndiye mwenye kutia sura. Kwa hiyo anta alladhi sawwartani wa khalaqtani, wewe ndiye ambaye umenitia sura mimi na ukaniumba mimi. Allah subhanahu wa ta'ala ni musawwir, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, yeye ndiye ambaye anawatia sura nyinyi katika mafuko ya uzazi kwa namna anayoitaka. Wa khalaqtani, na wewe umeniumba mimi. Wa hadaitani, na umeniongoza mimi, lisharai'il iman, kwa sheria za iman, kwa njia za iman. Wewe ndiye ulioniongoza mimi, sina ujanja ya Rabbi. Yote haya unayofanya kwa sababu ya uongofu wako, mimi sina haul wala sina quwwa. Kwa hiyo umeniongoza mimi katika njia za iman. Anta alladhi allamtani, wewe ndiye ambaye umenifundisha mimi. Anta alladhi allamtani, wewe ndiye ambaye umenifundisha mimi, kwa sababu elimu yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anawafunza waja wake, na ilmu ni riziki, humpa mja wake anayemtaka kwa kadri anachokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innamal ilmu nurun yadha'uhu Allahu azza wa jalla fil qulub, ilmu ni nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka katika nyoyo, ni nuru anaiweka katika nyoyo. Kwa hiyo anta alladhi allamtani, wewe ndiye ambaye umenifundisha mimi, warahimtani, na wewe ndiye ambaye umenihurumia mimi. Waja'alta sadri wa'iya alqur'ani, na ukakifanya kifua changu ni chenye kuihifadhi Qur'ani, ni chenye kuidhibiti Qur'ani. Ay fahiman lahu amilan bihi, wa'iya alqur'ani ay fahiman lahu, ni mwenye kuifahamu Qur'ani, amilan bihi, mwenye kuifanyia kazi. Li'annahu idha kana wa'iyan haqqa alwa'i fa innahu yakhsha Allah, wa idha khashiya Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala amila bi ta'atihi. Kwa hiyo anta alladhi, wewe ndiye ambaye allamtani, umenifundisha mimi, warahimtani, na umenirehemu, waja'alta sadri, na ukakifanya kifua changu wa'iya alqur'ani, ni chenye kuifahamu Qur'ani, au chenye kuhifadhi Qur'ani. Anta alladhi at'amtani, wewe ndiye ambaye umenilisha mimi, wasaqaitani, na umeninywesha mimi. Anta alladhi, wewe ndiye ambaye at'amtani, umenilisha mimi, wasaqaitani, na umeninywesha mimi, min ghairi kasbi yadin, pasi na chumo la mkono, min ghairi kasbi yadin, pasi na chumo la mkono, wala dukani, wala dukani. Wewe ndiye uliyenilisha, Wewe ndiye uliniruzuku, kama zilivyokuja katika ayat, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na kuna katika mbingu riziki zenu na yale mlioahidiwa. Kama asingeteremsha Allah subhanahu wa ta'ala riziki zake kutoka mbinguni, asingeuza mtu wala asingenunua. Yeye ndiye ameruzuku waja wake subhanahu wa ta'ala pasi na chumo la mtu. Unaweza ukahangaika ukakimbia kwenda mashariki na magharibi, lakini usipate kile unachokitaka. Allah asikupe kabisa, kama anavyohangaika wenye kuhangaika, lakini wewe akakupa riziki yako. Wakati umekwenda, kitu ingeendelea sawa au tumalizie? Wajabartani, na ukaniunga mimi, mambo yangu yamekatika katika, yamevurugika, lakini wewe Allah ukayatengeneza. Islahul kasri ndio aljabr. Ndio maana mtu anaposwali katika baina sajidataini, miongoni mwa dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu atakiwa aseme Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni, katika baadhi ya alfadhi na hii lafzi katika Sunan Abi Daud, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na unirehemu mimi, wajburni, na niunge, nitengenezee yale mambo yangu yaliyovunjika vunjika, mambo yako vipande vipande, yaunge ya Allah. Wahdini, na niongoze mimi, warzuqni, na uniruzuku. Kwa hiyo anasema wajabartani, na wewe ndiye ulioniunga mimi, ukayaunga mambo yangu na ukayatengeneza ya Allah. Wasatartani, na ukanisitiri mimi sitra zote, sitru dhunub wa sitru aluyub, kusitiri madhambi, kusitiri aibu. Wa kulluna uyubun wa kulluna dhunubun walaula fadlullahi alaina wa sitruhu wa sitru ajsamina bima tafaddala alaina bihi min libasin wa khairin wa sitruna birrizqi alhalal laftadahna. Lau kama sio fadhila za Allah ya kusitiri waja wake, kusitiri dhambi na aibu, lau kama si fadhila zake juu yake na sitra yake na kuvistiri viwiliwili vyetu kwa vile alivyotufadhilisha katika mavazi yaliyo bora na sitra ya riziki ya halali, basi watu wangefedheka, tungefedheka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anastiri waja wake, yeye ni sitir subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasatartani, na umenisitiri mimi, wanasartani, na umeninusuru mimi, waghamartani, na ukawa umenifunika mimi, bilfadli wal ihsan, kwa fadhila na wema. Kwa hiyo satartani inakusanya maana nyingi kabisa, na miongoni mwa sababu ya kusitiriwa na Allah ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemsitiri muislamu mwenzake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri yeye duniani na akhirah. Yoyote atakayemsitiri mwenzake, muislamu mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamlipa, atamsitiri hapa duniani na akhirah, kwa sababu siku ya kiyama watu watafedheheshwa, watafedheheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai mtu kukubali jambo hilo, futa kabisa. Na miongoni mwa njia za kufuta ni wewe kumsitiri ndugu yako Muislamu. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man aslama bilisanihi wa lam yufdhi al-iman ila qalbihi la tu'dhu al-muslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, enyi kundi la wale ambao na yule ambaye amesilimu kwa ulimi wake lakini imani haikupenya kuingia katika moyo wake, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, wala msiwatie aibu, msiwabeze, wala tattabi'u auratihim, wala msizifuatilie fuatilie aibu zao na kasoro zao. Fa innahu man yatatabba'u aurata akhihi almuslim yatatabba'u Allahu auratahu, kwa sababu yoyote ambaye atafuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atazifuatilia aibu zake. Waman yatatabba'i Allahu auratahu yafdahu, na yoyote ambaye Allah atazifuatilia aibu zake atamfedhesha. Walau fi jawfi rahlihi, walau fi jawfi rahlihi. Wal hadith akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, qala hasan sahihun. Kwa hiyo katika mambo makubwa kabisa ni kuomba sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala akusitiri juu ya kasoro zako na aibu zako, na kumwomba nusra na akufinike kwa fadhila na ihsan. Maneno mazuri, inaendelea tu.
Tumesema 10, naona zafika 10 na ngapi sasa? Lakini muda ushakwenda. Na mimi nilikuwa tuseme beti 10 tu leo. Alafu kesho inshallah tutaendelea na abiati nyingine. Lakini maneno mazito, maneno makubwa kabisa. Atawassal na kufanya tadarru na ilhahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatufundisha namna ya kuomba. Sio waomba tu nipe nipe. Lazima ulie na unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna mbalimbali za mahamid na inkisar, i'tiraf, al-ajzu, tadarru, kuonyesha kushindwa, kunyenyekea, kunyonyesha mnyonge, kuhimiza upewe, usikate tamaa, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Allah atakupa walau baada hin, atakupa pale ambapo aona kwamba kuna maslahi ya kupewa hicho unachokitaka, au atakupa kilichokuwa bora kuliko hicho unachokitaka wewe, au akakuondoshea mazito yanayokukabili kwa wakati anaotaka yeye. Sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma beti ngapi? 13. Hebu niziangalie zilivyokaa. 13. Wajabartani anta alladhi awaitani wa habawtani wa hadaitani min hayrati al-khudlan وزرعت لي بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني وجعلت ذكري في البرية شائعا حتى جعلت جميعهم إخواني والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني ولأعرضوا عني وملوا صحبتي. الله أكبر. Haya, maadamu darasa yetu kesho pia itaendelea, tutakuja kuanzia hapa anta alladhi at'amtani wa saqaitani. Tufanye kwamba hiyo tumeshaisoma, sawa. Tutakuja kuanzia wajabartani hapa 13, tumesoma 12 kwa takdiri. Al-Muharram mwaka wa 46. Haya, darasa imeeleweka au tumekwenda haraka haraka sana? Naam,